Masalheri mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa zetu ambapo kuna mengi tuliyokuandalia ikiwemo tafakari ya babu hapo baadaye, lakini kwanza tupate yaliyomo.
The National Infrastructure Fund gives us the opportunity to build the future rather than wait for it.
Safari ya kuundwa kwa hazina ya miundo msingi yaanza rasmi baada ya rais kusaini mswada. Ni faini za papo kwa papo kwa wanaokiuka sheria barabarani, madereva wakitozwa kati ya shilingi 500 na shilingi 10,000.
Children are not able to move freely in the field and play in the field, and they're not even able to eat from the field because the place is full of water.
Masomo yatatizika katika shule kadhaa nchini kutokana na mafuriko, huku idadi waliofariki ikifikia watu 44.
Mama, niko na uchungu na nimeambiwa ni gari ya serikali ndio ilikanyaga Kiptoo. Kweli Mungu, serikali angalia mimi na nyumba yangu.
Familia tatu zaomboleza, wengine wakiuguza majeraha baada ya msafara wa Waziri Duale kugongana huko Kisumu. Karibu mtazamaji. Rais Ruto ametia saini kuwa sheria mswada wa miundo msingi ya kitaifa itakayotoa mwongozo wa kukusanya shilingi trilioni 5 zitakazofadhili miradi mikuu ya serikali humu nchini. Akizungumza baada ya kutia saini sheria hiyo, Ruto amesema mradi wa kwanza utakaofadhiliwa kupitia mpango huo ni uboreshaji wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Emmanuel To anatuarifu zaidi.
Siku tatu baada ya kupitishwa na bunge la kitaifa, mswada wa miundo msingi ya kitaifa ulitiwa saini Jumatatu na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Rais akitangaza kuanza rasmi kwa safari ya Singapore ya kubadilisha hadhi ya Kenya na kufikia viwango vya mataifa tajiri zaidi duniani, mfuko huo ukitarajiwa kukusanya shilingi trilioni 5.
The National Infrastructure Fund gives us the opportunity to build the future rather than wait for it. The National Infrastructure Fund is not an experiment.
Rais akitangaza kwamba hazina hiyo itaanza na shilingi bilioni 106 kutokana na mapato ya kubinafsishwa kwa kampuni ya Kenya Pipeline.
And tomorrow in the morning at 8, I will be at the NSC to ring the bell to complete the privatization of the Kenya Pipeline IPO and raise 106 billion Kenya shillings that will be the seed money for the National Infrastructure Fund.
Rais akitangaza kwamba mradi wa kwanza utakaofadhiliwa na fedha hizo utakuwa ni upanuzi wa uwanja wa ndege wa JKIA.
We will put in our 15 or 20 billion pension funds, insurance companies, other collectives. You have the opportunity to invest. We are not talking about next year. We are not talking about in August. The opportunity to work with us in the National Infrastructure Fund is as soon as next month.
Rais Ruto aliyetetea sheria hiyo akisema mfumo huo umetumika katika mataifa mengine kama vile Nigeria, Ghana, Afrika Kusini, India na Uingereza ili kuepuka kukopa fedha za ujenzi ughaibuni. Sheria hiyo sasa inapisha kubuniwa kwa baraza la kusimamia hazina hiyo pamoja na bodi ya kuendesha shughuli zake za kila siku.
These commercially viable agencies and enterprises will not be run by people with political connection. They will not be run by politicians who have not succeeded in their quest.
Signing of the National Infrastructure Act into law is the wider delivery of the Kenya Kwanza Manifesto as approved by Kenyans in the last election, and this was a promise which was in black and white.
Fedha hizo zitafadhili ujenzi wa reli, barabara kuu na miradi ya kawi ili kubadilisha taifa la Kenya kufikia viwango vya mataifa yaliyoendelea zaidi. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Athari ya mafuriko yaliyoshuhudiwa Ijumaa yamedhihirika katika shule kadhaa hapa jijini, huku shughuli za masomo zikitatizika kufuatia uharibifu maeneo mengi. Katika shule ya msingi ya Kware, wanafunzi na walimu walilazimika kusafisha tope na uchafu baada ya madarasa kufurika na kusababisha maji taka kuingia ndani ya shule hiyo. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko hayo sasa imeongezeka na kufikia watu 44.
Wanafunzi hawa kutoka shule ya msingi ya Kware eneo la Mukuru hapa jijini Nairobi walilazimika kusitisha masomo yao Jumatatu asubuhi ili kusafisha shule kutokana na mafuriko ya Ijumaa usiku. Madarasa yalikuwa yamefurika huku vitabu vikiloa maji. Mwalimu mkuu wa shule hata hivyo alidinda kuzungumza nasi. Katika shule ya msingi ya Our Lady of Mercy eneo la South B, masomo pia yaliathirika baada ya shule hiyo kukosa umeme tangu Ijumaa kufuatia mvua iliyoangusha nyaya ya stima katika shule hiyo. Kulingana na mwalimu mkuu, hali ilikuwa mbaya zaidi wikendi.
Nilikuwa papa hapa, wanangu ndio waliokuwa kwenye boma, wakasikia mlipuko tu wa kitu ambacho kimeanguka toka, wakaona ni cheche za moto zinatoka toka, cheche za moto. Mmoja alibahatika akatoka akaja kuniita mpaka mahali nilipokuwa, akaniambia, baba, kuna mkasa ambao umetokea nyumbani. Kamuuliza nini? Kaniambia ni kikingi cha stima kimeanguka na kinatoa moto.
Children are not able to move freely in the field and play in the field, and they're not even able to eat from the field because the place is full of water. There is a class, because of the leaking roof, the ceiling fell. And luckily it is because it was on a weekend, there were no learners, so we managed to remove the ceiling.
We normally have our revision classes in the evening and even early in the morning. But the one in the evening, we are so much stranded and we are so much worried that we may have the floods, we may have the heavy rain like what happened on Friday. So it is forcing us to release the learners earlier.
Uongozi wa shule hiyo ukitaka serikali ya kaunti kuangazia majengo yanayojengwa kando ya shule bila kuzingatia miundo msingi kama mabomba ya maji taka.
We really felt the effect and we would wish to request the government and the county government to at least to construct the drainage system so that at least we don't have floods affecting learning.
Katika kaunti ya Makueni, familia ya mwalimu Richard Kioko wamekita kambi kando ya mto Siluni kwa siku tatu wakitumai kupata mwili ya mwalimu huyo ambaye alisombwa na maji akivuka mto huo.
We are really disturbed and we need some help. Any government, any leadership that can help us would be of great help because we are grieved, we are grieving. And
we have managed to retrieve one body, which we have handed over to the police. One body is missing along the river. We have conducted search and recovery along the river, but we have not managed to recover his body.
Kulingana na kitengo cha usimamizi wa maafa kaunti ya Makueni, angalau watu 10 wamesombwa na maji katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Tukisalia kwenye masuala hayo ya mafuriko ni kwamba kwa siku ya nne familia kadhaa zimekuwa zikifika katika hifadhi ya maiti ya City kutambua miili ya wapendwa wao walioangamia na mafuriko yaliyoshuhudiwa jijini siku ya Ijumaa. Baadhi ya familia bado zinasubiri taarifa kuhusu waliko wapendwa wao. Ode Francis anatuarifu kuhusu uchunguzi wa maiti 15 zilizotambuliwa ambapo utafanyika hapo kesho.
Katika makafani ya City hapa Nairobi, huzuni imetanda. Familia zinaingia moja baada ya nyingine zikitarajia majibu. Ni familia za walioaga dunia katika mafuriko yaliyoshuhudiwa jijini usiku wa kuamkia Jumamosi. Miongoni mwao ni familia ya Eric Jerome Mutua mwenye umri wa miaka 35. Eric alikuwa na mwenzake Philip Omondi waliposombwa na maji ya mafuriko katika mzunguko wa Timol.
From the 9:12, because we called after 15 minutes. So we suspect that that small period, that is where they were overwhelmed. They were retrieved in the car and seemingly they were just seated in their chairs. Somebody, the investigation officer tells us that they found them in a posture as if they were sleeping.
Katika mtaa wa Kibera, familia ya Nicholas Kialo inaomboleza.
Dereva huyo wa bodaboda alisombwa na maji akiwa kazini.
Sisi tulipokuja pale Makina kwa maji tukatafuta tukapata Nicholas Kyalo amelala kwa maji pale, ambapo mpaka saizi hatujui huyo driver ambaye huyo passenger ambaye alibebwa hatujampata mpaka wa leo.
Kutoka eneo la Grogan, Paul Karakija, muuzaji wa mayai, pia alipoteza maisha yake.
Kwa hivyo aliposombwa na maji tu hivi, kuna watu walimuona ambao wanamfahamu, wakamwambia ndugu yenu amechukuliwa na maji.
Na huko Eastleigh, familia ya Suleiman Abdullahi Eno tayari imemzika kwa mujibu wa sheria za dini ya Kiislamu. Lakini familia ya Paul Juma kutoka Lakisama bado inasubiri, mwili wake haujapatikana.
So statement yenye tunasikia alisema ya mwisho, alisema hawezi lala kama hajaona mtoto wake, ameacha mtoto wa 1 month. Alisema hawezi lala kama hajaona mtoto wake, lazima aende kwake. So na alikuwa mlevi.
Serikali ya kaunti imetangaza msaada kwa familia za waathiriwa. Afisa mkuu wa afya ya umma Tom Nyakaba amesema ada zote za mochari na hospitali zimeondolewa.
Tutafanya postmortems zote kesho. Sisi kama serikali ya kaunti kupitia Mheshimiwa Gavana tumesema kuwa wale watu wote wenye wako katika facility zetu za kaunti tutawaive, wale wako katika hospitali zetu na wale wako katika mochari yetu kama hii tutawaive yote ya hayo maneno.
Na onyo kali imetolewa kwa waliojenga kando kando ya mto hapa Nairobi.
Kuna watu ambao ni watu wetu wa Nairobi na ni wa Kenya na wametumia mbinu zisizofaa kujenga katika njia za mto. Tumekubaliana kwa pamoja kama serikali ya kaunti kuwa hizo nyumba zote zitaangushwa.
Naam, ni siku ya nne tangu maafa kushuhudiwa katika jiji la Nairobi baada ya mafuriko kusomba wengi wa Wakenya katika jiji la Nairobi. Sasa familia zikimiminika katika makafani ya City ili kutambua miili ya wenzao, huku sasa hofu ikionekana huenda wengine wao waliuawa na si kusombwa na maji. Ode Francis, runinga ya Citizen katika makafani ya City hapa Nairobi.
Kamati maalum ya kuboresha utendakazi wa kaunti ya Nairobi sasa inasema itatenga shilingi bilioni 25 kusaidia katika kushughulikia miundo msingi hapa jijini. Gavana Johnson Sakaja aliongoza kikao cha kwanza cha kamati hiyo, amesema pesa hizo zitasaidia kushughulikia miundo msingi ambayo imesababisha kufurika mara kwa mara hapa jijini Nairobi.
Huku shughuli za uokoaji wa mafuriko ya Ijumaa yaliyosababisha maafa na uharibifu mkubwa wa mali ikiendelea jijini Nairobi.
Thank you, Your Excellency.
Kamati maalum ya kuboresha utendakazi wa kaunti inayojumuisha maafisa wakuu kutoka serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nairobi imekutana kwa mara ya kwanza. Mkutano huo uliosimamiwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja uliangazia jinsi ya kukabili mafuriko jijini miongoni mwa masuala mengine yanayohusu utunzaji wa mazingira.
Of course, the river regeneration coming at a time when we've had quite a disaster with flooding.
Kulingana na mpangilio huo, shilingi bilioni 25 kutoka kwa hazina ya serikali kuu zitatengwa kwa ukarabati wa miundo msingi wa jiji ukiwemo ujenzi wa miradi mbalimbali kama vile mitaro, barabara, madaraja, masoko na shule.
Of course, what we costed last year was too much for the county. 25 billion. When you're running a 40 billion budget, salaries and all that, the county cannot do it on its own. And that's why we need more resources. And I'm glad that now we are moving towards that.
Chini ya mpangilio huo, mradi wa maji wa Ngethu Gigiri umetengewa shilingi bilioni 2.1 na unafaa kukamilika chini ya miezi 12. Mradi wa maji na maji taka Nairobi uliotengewa shilingi bilioni 3 utachukua jumla ya miezi 18 kutekelezwa. Mradi wa Nairobi River umetengewa shilingi bilioni 9 huku ile ya utoaji maji wa Gigiri Shauri Moyo ukiwekewa shilingi bilioni 3 katika muda wa chini ya miezi 12 na mradi wa kusafisha maji taka Kariobangi wa shilingi bilioni 6 ukifaa kukamilika kwa miezi 18.
We shall use this as a Framework to get additional resources through the appropriation in the national budget as well as the county budget.
Kulingana na mkataba wa maelewano kati ya serikali kuu na ile ya kaunti ya Nairobi, kamati nyingine inayoongozwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi vilevile imebuniwa ili kuboresha utendakazi wa kaunti ya Nairobi. Kamati ya utekelezaji wa maelewano kati ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti inayoongozwa na Gavana Sakaja na ambayo inajumuisha jumla ya makatibu watano kutoka idara za mazingira, ujenzi, elimu, uchukuzi na nyumba itakutana kila Jumatatu. Kamati hiyo ambayo inajumuisha maafisa wakuu kutoka serikali kuu na vilevile serikali ya kaunti ya Nairobi na ambayo ilikutana kwa mara ya kwanza hii leo inawania kuunda mpangilio maalum ambao utaboresha utendakazi wa kaunti ya Nairobi. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Na madereva wanaokiuka sheria za barabarani sasa watalipa faini za papo hapo. Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA imetangaza kuanza rasmi kwa mfumo wa kidijitali kuwanasa wanaofanya makosa barabarani na ujumbe wa faini za kati ya shilingi 500 na 10,000 kutumwa kwa mwenye gari. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Barabara ya Southern Bypass Nairobi, madereva wako mbioni kwa shughuli mbalimbali za kujenga taifa. Ila kwa sasa itawalazimu kupunguza mwendo, kwani NTSA wametoa macho kukabiliana na madereva wakaidi. Kupitia ilani hii kwa umma, NTSA imesema imeanzisha mfumo wa faini papo hapo, ikianza na kamera zinazonasa makosa ya kuendesha magari kwa kasi mno. Dereva atakayepitisha kasi kwa kilomita 5 kwa saa atatozwa faini ya shilingi 500. Dereva atakayepitisha kasi kwa zaidi ya kilomita 6 hadi 10 kwa saa atalipa shilingi 3,000. Yule atapitisha kwa kati ya kilomita 11 hadi 15 kwa saa atalipa shilingi 6,000, huku yule atapitisha kwa kati ya kilomita 16 hadi 20 kwa saa atalipa shilingi 10,000. Ole wako wewe utakayepitisha kwa zaidi ya kilomita 21 na kuendelea, utapelekwa moja kwa moja mahakamani na hata leseni yako kupigwa marufuku kwa muda. Kulingana na NTSA, inapaswa dereva aliyekosa alipe faini chini ya siku 7, la sivyo faini iongezeke riba. Pia watakosa huduma za NTSA iwapo watakaidi amri hadi pale watakapolipa. Kutekelezwa kwa mfumo huu kunajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kuagiza Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha mfumo huu unatekelezwa kama njia mojawapo ya kuhakikisha usalama barabarani. Barabara zilizowekwa kamera ni zile za Southern Bypass, Northern Bypass, Expressway, barabara kuu ya Thika. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Watu watatu wamefariki huku wengine watano wakilazwa katika hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya ajali iliyohusisha gari la msafara wa waziri wa afya Aden Duale huko Kisumu. Gari hilo liligonga magari mawili katika barabara ya kutoka Kisumu kwenda Busia. Laura Otieno alizungumza na baadhi ya waathiriwa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Katika wadi moja hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga, watu watano bado wanapokea matibabu. Manusura hawa walikuwa katika magari mawili yaliyogongwa ana kwa ana na msafara wa magari katika barabara ya Kisumu Busia. Wengi walipoteza fahamu kutokana na kishindo cha ajali hiyo.
Liligongana na gari aina ya Prado nyeusi ambayo ilikuwa imetoka opposite direction kwa speed ya juu na ikagonga bumps, ikairusha na kugonga gari letu.
Mimi nilisikia tu mlipuko na nikaona ni kama ninasungushwa chini, nina roll. Sasa baadaye sikujua ni nini next, but nilipata fahamu nikiwa hospitali.
Picha hizi za mwanagenzi zinaonyesha taswira baada ya ajali. Watu wawili walifariki papo hapo na mwingine mmoja akafariki hospitalini.
Mimi nimepoteza watoto wote sasa.
Sababu hata Kiptoo sina mahali pa kuzika. Mama, niko na uchungu na nimeambiwa ni gari ya serikali ndio ilikanyaga Kiptoo. Kweli Mungu, serikali angalia mimi na nyumba yangu.
Hapo jana, Wizara ya Afya ilisema kuwa msafara wa Waziri Aden Duale ulisimama kunusuru waathiriwa wa ajali hiyo, ila walioshuhudia wakipinga semi hizo.
It was a vehicle number KCS 006B. It hit. Duale was inside that car. He actually walked out when the villagers started throwing stones at him. That is when he walked out and later on joined another car.
Tunasema tu serikali waangalie vile wanaendesha magari yao kwa barabara. Kwa maana ukiangalia hapo vizuri pale chini ya accident, hiyo gari iligonga tuktuk on the left hand side, ambayo inaonyesha walichukua barabara yote.
Watu 12 walitibiwa Jumapili jioni na kuruhusiwa kuenda nyumbani, wengine watano wakilazwa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwingineko ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka amewaondoa baadhi ya viongozi wa ODM walioteuliwa kwenye baraza la mawaziri kutoka kwa uongozi wa muungano huo. Mbali na Azimio kumwondoa Hassan Joho na Wycliffe Oparanya, kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed naye amepigwa shoka.
Kupitia kwa waraka wake kwa vyombo vya habari, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Kalonzo Musyoka alitangaza kuwapiga kalamu waziri wa madini na masuala ya baharini Ali Hassan Joho, mbunge maalum Sabina Chege, Abdi Nur Omar Farah na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed kutoka kwa baraza la Azimio. Kalonzo akimfuata Junet Mohamed tena hadi katika baraza simamizi la Azimio na kumfurusha huko pia, pamoja na waziri wa biashara ndogo Wycliffe Oparanya, waziri wa kawi Opiyo Wandayi, mbunge wa Eldas Adan Keynan, mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing, mbunge wa Likoni Mishi Mboko, seneta wa Garissa Abdul Haji, Isabella Wangechi Gethenji, katibu wa Afrika Mashariki Caroline Karugu na Solomon Kuria kutoka kwa uongozi wa muungano huo. Kalonzo alimwandama Junet zaidi akimpiga teke kutoka kwa uongozi wa muungano wa wabunge wa Azimio bungeni, nafasi yake ikichukuliwa na mbunge wa Suba South Caroli Omondi. Caroli tayari alikuwa ametangazwa kuchukua nafasi ya katibu mkuu wa Azimio iliyoshikiliwa na mbunge wa Suna East Junet Mohamed. Kalonzo ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front akisema mabadiliko hayo yaliyofanyika katika mkutano wa Baraza la Kitaifa la Azimio yalifanyika kwa sababu baadhi ya viongozi hao walikuwa wameteuliwa kwa nyadhifa za kitaifa na wengine kujihusisha na upinzani. Kalonzo sasa ametangaza kwamba watakaochukua nafasi hizo watateuliwa hivi karibuni, akitangaza hali ya hatari kwa wale ambao wanamezea mate na kuhusiana na serikali ya Rais William Ruto. Mabadiliko haya hata hivyo huenda yakakosa mashiko, kwani wana ODM ambao ndio wengi zaidi ya Azimio tayari wametangaza talaka yao kutoka kwa muungano huo, mkutano wa wajumbe wa chama hicho mwishoni mwa mwezi huu ukitarajiwa kuvunja ndoa hiyo rasmi. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa hiyo inatufikisha majira ya saa 1 na dakika ngapi? 21 kulingana na kronomita yangu, muda ambao unapata fursa ya kumeza mate kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu moja kwa moja. Tuelekee huko Nakuru ambapo watu wawili wameuawa katika kipindi cha wiki moja iliyopita, na wa hivi punde zaidi ni mfanyakazi wa kampuni ya Kenya Power Ambrose Omondi aliyefariki hapo jana baada ya kudungwa kisu alipokuwa akielekea kazini. Haya yamejiri huku wakazi wakilalamikia utovu wa usalama. Evans Asiba anatuarifu zaidi.
Katika boma hili la Ambrose Omondi mjini Nakuru, huzuni na majonzi zinatukaribisha hapa. Siku ya Jumapili asubuhi, Omondi aliondoka kwake nyumbani kama ilivyo ada na kuelekea kazini. Ila hatua chache kutoka kwake, Omondi alivamiwa na majambazi waliokuwa na visu na kumuua papo hapo.
Nikauliza a certain lady hapo, ni nini inaendelea? Nani ameuawa? Oh, msichana hakunificha, aliniambia tu vizuri ni Baba Stoni. I was shocked. Kufika nilipata mzee madamu kila mahali. Kisu alikuwa amedungwa ya hapa kwa shingo na hapa kwa kifua.
Tunaomba kama familia justice for Omondi ipatikane, manake alikuwa ametoka hapa anaenda kazi na ni mtu amejilea.
Kilomita chache kutoka kwa familia Ambrose, tunafika eneo la Kenlands. Hapa watu wawili waliuawa na umma usiku wa Jumamosi walipofumaniwa wakiwa katika harakati za kutekeleza uhalifu.
Askari hapa amekaa more than 10 years. Hao ndio tunataka waende. We want fresh blood because those ule OCS alikuwepo kitambo, walikuwa na patrol units. They used to patrol the place. Saa hizi ukiangalia maaskari patrol hakuna, apart from yesterday ndio wamevaa uniform kwa sababu wameona haraka haraka hapa vitu zimeanza kwenda 1 2 3.
2 days ago we lost a gentleman within Barnabas area, that's within Mwariki. It was unfortunate, and we are following a very critical information that there was someone who was involved, and the investigation is on a higher level.
Katika operesheni ya polisi kuwasaka wahalifu hao siku ya Jumatatu, polisi walinasa simu 123 katika maduka ya biashara. Inaaminika kuwa simu zinazouzwa hapa ni zile ambazo zimeibiwa kutoka kwa wenyeji. Simu 50 zilipatikana Kaptembwa na zingine 73 zikipatikana jijini Nakuru. Washukiwa 8 wa wizi wa simu wakikamatwa hii leo, huku mkuu wa polisi katika kaunti ya Nakuru Samuel Boit akiwaonya wahalifu kuwa chuma chao ki motoni.
Wakaaji wakaamua kujichungia area, wakaweka vigilante. So walikuwa wanasimamisha kila bodaboda, wanaangalia kama unafanya kazi ya boda ama ni mkora. So hao vijana walipotokea wakasimamishwa, wakakataa kusimama. Sasa si wale ile walikuwa wameweka vigilante hizi barabara zote. Sasa waliposimamishwa wale wa kwanza pale waliposimamisha wakusimama, wenye walikuwa hapo wakapigiwa simu, kuwasimamisha wakakataa, wakakimbizwa, wakagonga bump, wakaanguka. Kuanguka walipatikana na mavisu na mapanga. Sasa si wakajulikana hawa tu kazi yao ni gani.
I can assure you situation is under control. Our officer, we have intensified foot patrol and mobile patrol as well as collection of intelligence. Supervision is on the higher level.
Familia hii ya Ambrose Omondi ikililia haki ni kilio ambacho wengi wanalilia katika kaunti hii ya Nakuru ambao wamepoteza wapendwa wao kupitia mikononi mwa wahalifu. Evan Zasiba, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.
Wafanyabiashara wa soko la Uhuru Market wanakadiria hasara baada ya maduka yao kubomolewa mapema hii leo. Serikali ya kaunti ya Nairobi ilikuwa imetoa ilani ya saa 72 kwa wafanyabiashara hao kuhama kutoka eneo hilo ili kutenga nafasi ya kujenga soko jipya. Ubomoaji huo uliwaacha wafanyabiashara na muda mchache sana wa kuokoa mali yao. Wafanyabiashara hawa sasa wakiitaka serikali ya kaunti kuwapa sehemu mbadala ya kufanyia biashara zao.
Waambie watu wahamishe vitu, leo tunakuja kugonga. Sasa kuhamisha vitu unahamisha ukijua ni wapi unapeleka, lakini watu wengi hawakukuwa na mahali pa kupeleka. Hata ukiangalia huku kuna mali za watu zimetapakaa, kwa hivyo vitu zimeharibika, tunashindwa tutaenda wapi?
Last night tulibomolewa soko yetu na tulikuwa tumepewa notice ya only 70, 72 hours. Sasa the time polisi walikuja na marugu usiku and it was raining heavily. Sasa tunauliza kwa sababu walitukanyagia vitu zetu, kwani sisi sio watu wa Kenya?
Sasa hii watoto ndio wamerudi shule, ushabomolewa mahali unapata pesa, umechukua loan ufungue biashara. Sasa hii hiyo pesa yenyewe ijarudi, utaanza kulipa mtu aje?
Kinara wa chama cha UGM David Maraga amesisitiza umuhimu wa kuzingatia sheria na kuhakikisha fedha za umma hazipotei ili Wakenya wapate huduma kutoka kwa serikali kama inavyostahili. Maraga alizuru Nyeri na kufanya vikao na wakazi wa maeneo ya Kieni, Mukurweini na Nyeri mjini. Amesema Wakenya wamekosa kupata haki kutoka kwa serikali kufuatia ufujaji wa mali ya umma.
Wakati huo huo, amewataka vijana kujisajili kama wapiga kura ikiwa wana nia ya kufanikisha azma ya uongozi bora.
MCA Kasarani. Watu wa Nyeri hamjambo.
What we are talking about is looting through the treasury. We will stop that on the spot so that Kenyans can enjoy their fruits. The moment we do that, we will have money to have drugs in our hospitals. We will have money to go to schools. And then the other things will fall into place.
Karibu mtazamaji kwenye michezo. Ni kwamba mchezo wa karate ulioandaliwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Menengai huko Nakuru Mashariki, ikiwa ni matayarisho ya kuchagua timu ya kuwakilisha kaunti ya Nakuru katika michuano ya kitaifa ya Kenya Open ambayo inatarajiwa kufanyika baadaye mwezi huu. Mashindano yatafanyika tarehe 27 hadi 28 huko Thika na yanatarajiwa kuvutia timu zaidi ya 21 na wachezaji 250 kwa jumla wakishiriki katika viwango tofauti.
Na niko na wito, ningeuliza ile tournament ambayo tuko nayo kutoka hapa tunaenda Kenya Open, ningeomba wafanisi waweze kujitokeza kwa sababu tuko na watoto wengi ambao tunatafuta wafadhili ili tuweze ile mchezo wa Kenya Open iwe nafuu.
Some of the people shy away from bringing their children to this event, but we would like to encourage them that it is a good sport. We have been there and we can see, we also seen the tremendous growth in some counties, while some counties are lacking behind.
Ananiambia babu yangu siku moja kuhusu kisa cha bwana mmoja na mkewe. Mke akamwambia mume, nipeleke mjini, kuna kitu nataka kuchukua kwenye duka la vipodozi. Bwana kwa kujifanya mume mzuri akakubali. Akaendesha gari hadi mjini, akatafuta parking. Alivyokosa akaamua kuliegesha gari lake kando ya barabara. Akabakia ndani ya gari. Mke akashuka kuingia kwenye duka la vipodozi. Wakati yuko pale ndani ya gari akapita kidosho mmoja. Yule bwana akashuka kutoka kwenye gari ili kumpa salamu. Wakasongea kando kidogo kuzungumza. Mara pakapita lori limebeba kontena. Kwa sababu alikuwa amepaki vibaya kando ya barabara na lile lori la kontena lilikuwa linapiga kona, liliangukia magari kadhaa likiwemo la huyu bwana. Magari yakabondeka kabisa. Kutokana na ule mshindo watu wakatoka kutazama, akiwemo yule mke wa huyu bwana. Mke kushuka akashangaa kuona gari lao limebondwa na lile kontena, lakini mumewe yuko pale kando amesimama. Ui, Mungu wangu, mume wangu uliwezaje kutoka ndani ya gari? Ya tafakari hayo.